Tuko katika hadithi ya 241. Tunasoma hapa hashia ala Mukhtasar Ibn Abi Jamra, kitabu cha Imam Bukhari. Anasema ya kwamba hadithi ambayo kwamba ni ya 240, tuanzie hapo. Wa ani Nu'man ibn Bashir yaqul, hadithi ipokana na Nu'man ibn Bashir anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tara almu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka udhun tadaa lahu sairu jasadihi bisahari walhumma. Anasema utawaona waumini wa kweli fi tarahumihim, katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na kupendana kwao, wataatufihim, na kufanyana kwao upole. Utawaona nini? Asema kamathalil jasad, ukiwazingatia utawaona ni kama mwili mmoja hawa waumini. Idha shtaka udhun, pindi kitakapougua kiungo kimoja katika huo mwili, tadaa lahu sairul jasad, huitana kwenye kiungo hicho baki ya mwili wake, sairu jasadihi, baki ya mwili wake, bisahari walhumma, kwa kukesa na ile homa. Hapa patoshe. Nini maana ya hadithi? Hapa Mtume anasema utawaona waumini. Hapa ndiyo kwenye alama ya muumini. Muumini ni huyu kwa muumini mwenzake, namna anavyomuonea huruma, namna anavyompenda, namna anavyomfanyia upole, basi ni kama vile mwili wa mtu mmoja. Mwili wa mtu mmoja, kidole kikiuma, basi mikono yote huku yaugua, kichwa kinaugua, tumbo linapata maumivu, kwa sababu tu kwamba kidole mwenzi wao, vidole vyengine pia vyaumia kwa ajili ya kidole kile kimoja. Nini maana yake? Muumini anatakiwa mwenzake akipata tatizo, yeye aumie kama mwenzake anavyoumia na amhurumie. Sawa, ni kama mwili mmoja. Kwa hiyo kama kile kidole kinamkosesha usingizi, kinauma saa 7 za usiku, kwa hiyo yani hakipoi, basi mwili wote haulali, unashirikiana, haulali kwa sababu mwenzetu kidole haumwa. Wewe sikio utapumzikaje ili hai mwenzako kidole kwenye mwili mmoja? Kwa hiyo ukimuona mtu yoyote anafurahi kwa mwenzake kupatwa na jambo, ameshaondoka kwenye uumini. Kwa hiyo tusipate tabu kabisa. Ukiona mtu asema alhamdulillahi kwa sababu ya mwenzake kupata jambo, kwa sababu ya mwenzake kupata mtihani, kwa sababu ya mwenzake kufa, huyo sio muumini. Kwa hakuna tabu, ingawa ana kanzu, ingawa ana kofia, ingawa ana kilemba, ingawa azungumza Kiarabu, maana siku Uislamu Kiarabu Arabu hivi, basi ndio Uislamu ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo tusipate tabu jamani, kwa sababu Mtume kasema taral mu'minin na hakusema taral muslimin. Utawaona Waislamu au utawaona watu. Kasema utawaona waumini, tabia zao ni hizi, fi tarahumihim, katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na kupendana kwao, Wataatufihim, na kufanya na upole, kama thalil jasad, ni kama mfano wa mwili mmoja. Sasa ukiona mtu mwenzake kapata tatizo, yeye afurahi, sio muumini. Tutosheke na hapo, sawa jamani, eh? Bila tu tosheke na hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.